Tuseme tu the whole of my right leg iko nje, naona every part. So first of all, I was scared. Leo nikienda kulala nasikia pana. Yani hata niko na sleepless nights. I can't sleep. The first thing after nimeenda theater waliniambia your bone from here to here is dead. But the driver died on the spot. Yeah.
Hello there and welcome back to Sauti TV. My name is Salome Njoroge and this is the segment that you guys have been waiting for, the My Story segment, where we bring you guys people old and new that have given us access into their lives, the changing life moments into their lives, what happened into their lives. And today, you guys, I bring you, she is one of the most, I believe, influential content creators right here in the country and also an actress. Well, I'm going to give her a chance to introduce herself, tell us who she is and what she does. Hello, hi there.
Hello, hello. What's your name?
My name is Sally. And yours? Console. Okay, it's okay, it's okay. So I'm going to let you introduce yourself. Kwa wale watu hawakujui na wamekuona for the first time, who are you?
Okay. My official names, Consolata Waitherero, but pale online tumefix kidogo, tunajiita Konsah Waithly. Yeah, but they are just short forms of the real name. Yeah.
Whiteley, inamaanisha nini in full?
Waitherero. It's just a short form, nikaita Whiteley. Yeah.
Okay, sawa basi nawaona. Okay, so for the people who are seeing you for the first time, si ndio? And also nilikuwa hapo Instagram yako, okay? And I was looking at your stories before what really happened to your leg and everything. But let us first get to know a little bit about you. Who are you and what was your life before the accident?
I was a content creator and I used to do secretary job. I was a receptionist in an office, Westlands. Yeah, so I used to be a receptionist, and as my part-time, I used to act. But acting was my normal thing. Yeah.
So you've said acting was your normal thing. So you used to act before you were even, you even chose a job as a receptionist?
Yeah, I chose a job as a receptionist because that company had understand me. In short, nilikuwa naenda job, ikifika time fulani, if I need to act, wananipatia time ya kuact.
Hii ni kampuni gani?
Tuseme tu they understood me juu job nilikuwa naingia 8 by 4 nimetoka. Naona 4 nikitoka, naweza amua kushoot content from 4 to 6. Bado nikifanya hiyo job, I used also to do some skits here and there. Yeah.
So let me first, before we even dive into the story, right? Nataka kukuuliza, what was your life like before your accident? As in, ulikuwa mse chubby, happy, you didn't even like, maybe haukuwahi fikiria something like this can happen to you.
Yeah, obvious sikuwa nafikiria something like this can happen to me. I was just there. Tuseme I was just living life. I was just there. Sikuwa na ubaya. I was just, tuseme tu I was just there. But I didn't understand life well. But accident imefanya nikaji understand vizuri. Yeah.
And for the people who don't understand what we're talking about, I'd love them from your mouth waeleze what really happened, because kuna watu I'm pretty sure wamekuuliza if you're comfortable talking about what really happened. Kuna watu obviously they've DM'd you, they asked you what happened, because niliona pale Instagram umekuja na umesema after a while of not posting, right? Umekuja na story, umesema what happened, and you're very confident, which I really love about, and you talked about what really happened. Can you take us step by step from that day ulitoka kwa nyumba and everything?
It's okay. Juu a lot of people have been asking me na nawaambia wangoje, I'll just post a clear video so that naweza jibu swali moja ndio kila mtu aweze kuunderstand whatever happened. Tuseme it was just a normal day. You know, struggles of a firstborn. Like where I come from, mimi lazima nijitume.
Oh, when first born, you were twinning.
Wow, that's nice. So nilikuwa tu Kwenye biashara, ndio nimefungua biashara iweze kutuboost kama familia. So it's here and there process kuendea vitu. So unajua kwa biashara lazima you bring new stocks juu old stocks zimeisha. So tuseme that day was my day ya kuendea stock. So on my way back, I was on a safe boda. Nilikuwa nimeita safe boda. Venye tu you go to the app pale, unaita mtu wa boda ama unaita Uber. So hiyo siku niliita boda. Ilikuwa inanibebea stock, alafu nikuje ni drop home, alafu the next day nipeleke kwa shop sasa. So on my way back nikirudi home, niyo nilipata accident. We were just driving safely, but Probox ikakuja from a wrong direction, ikatu hit na ikaenda. So after imetu hit na kuenda sasa, hapo ndio vitu zilianza kukua more tragic. The first time wakati nilihitiwa, I had rolled nikijisikia, so ndio nilikuwa naangalia my leg now. I wanted to go home juu it's so tragic, it has never happened to me, so niko like, what? So kuamka nikaona I can't wake up. My right leg, mbavu imepasuka. I can see it. Tuseme tu the whole of my right leg iko nje, naona every part. So first of all, I was scared. Hey, watu sasa ndio wanakuja from nowhere. Hey, funga, funga, funga nini? Let's look for a car ikupeleke. Tuna try kusimamisha gari, kuna mtu anataka kusimama. They don't want to stand juu mtu anasema, "Oh, nikisimama nikubebe, nitaambiwa ni mimi nimefanya accident." Yani people are afraid. But you can't judge, you just understand. But nikajiambia deep down, I know someone will just simama anipeleke hospitali na everything will be fine. Mtu akasema tu from nowhere, akasema, "I'll just drop you kwa hospitali alafu I leave. You call your parents." Nikamwambia ni sawa. Akani drop KU referral juu nilipata accident bypass. Kuna hospitali inakuanga ya emergency, watu waupelekwa tu direct. So alinipeleka hapo. Kuniacha, the first thing I called my mom. Nikamuita nikamwambia, "Hey mom, nimepata accident, I need you to come." So ukiingia hospitali they check up, wanaangalia ni wapi umeumia isipokuwa mguu. So nilikuwa tu nimeumia mguu, hakuna place ingine nilikuwa nimeumia. So wakaanza kuanza process wakisema, "You need to go theater the next day. So prepare yourself, ita watu wenu, ita nini, tuweze kupanga pangana." Mi tukaita watu wetu kuangalia fee yenye inanipeleka theater the next day. It was too high for me. I had started a job, naona sasa ni new stock, yote imeendea kwa barabara, hata sijakuwa na hiyo stock. Driver, yani things happened there. The most important thing mtu anasemanga, kwanza enda hospitali ucheck up your health first. So nikaona sita manage, nikatransferiwa hospitali, nikapelekwa Kiambu. Kupelekwa Kiambu, nikaenda, the first thing kama nimeingia theater, wakaniambia watanieka chuma kwa mguu waweze kurudisha the mbavu yenye ilikuwa imekatika. So wakanipea hopes and also I had hope. But tuseme the doctors are so busy per day, you expect unakuja kuangaliwa dressing nini, but they can't come or something. So tukajikusanya kama familia tukasema wacha tuende another hospital juu the case is going, inaenda tu ikikuwa worse. You can feel it because it's your leg. Leo nikienda kulala nasikia hapana, yani hata niko na sleepless nights, I can't sleep. So tukaamua let's go to Kenya National Hospital. Tukaenda, tukapewa referral, tukapewa ambulance, ni kuharakisha mambo tukienda Kenyatta. Usisahau Kiambu nimekaa like a week, wamenipeleka theater mara mbili, wanaenda wananiambia mguu yangu itakuwa fine, mguu yangu itakuwa fine. Mimi si nikaenda Kenyatta juu niliona for me I'm not feeling like I'm fine, but let me just go to where doctors wataniangalia juu mi nikijiambia nilikuwa najua I'm supposed to be taken care of because it was an emergency. Nikaenda Kenyatta, Kenyatta nikaingia kwa system. So the next day wakanipeleka theater. The first thing after nimeenda theater waliniambia, "Your bone from here to here is dead. So there's no way we can save your leg."
This is at what hospital?
Kenyatta Hospital. Yeah. They told me mbavu yangu ya kutoka hapa hadi hapa imekufa, of which nilikuwa nishaekwa chuma. So waliniambia this chuma haisaidi any.
Ulikuwa ushaekwa chuma kwa hiyo hospitali yenye ulikuwa previous?
Nimekwambia Kiambu nimeenda theater mara mbili. The first round, usisahau nikipata accident, nimekaa KU like tuseme 4 days sijaingia theater. Hawajanishughulikia since the accident. Ndio nimekaa Kiambu, Sasa ndio nimeingia kama nimeshughulikiwa. So the first day niliingia kama nimeingia theater. Wakaangalia, wakatoa the uchafu zenye unapatanga kwa accident nini nini. Si wakanieka chuma, wakaniambia the leg will be fine. Ukiambiwa hivyo, si the doctor is always right. So unajiambia, "Consolata, you'll be fine." Wa sasa tukafika Kenyatta kuambiwa hivyo, unaambiwa, "Are you 18 years old? You must discuss with your parents," waambie, ama if you don't discuss with your parent, you just decide. We have to amputate the leg. So nikarudishwa ward. Kurudi ward ni sasa ni decide ndio niweze kusign niende theater. Alafu nikakuja nikapewa warning, nikaambiwa the more naendelea kudelay, the more infection inapanda. I had an infection na hiyo infection ndio ilifanya bone ikakufa. So niliambiwa the more naendelea kukaa, the more sasa the whole leg will be amputated. So I had to decide. Nikajiita tu ka meeting nini hivi hivi, nikasema let me just accept myself since it has already happened. Nikasema sawa, let's amputate the leg.
Wait, hold on, wait. So, no, hold on, wait. Sasa ukiambiwa we have to amputate your leg, what was going through your mind at that time?
Wow. I was even crying, by the way. Juu I was like, nilikuwa natembea jana, kwa nini leo siwezi tembea? Yani it has just happened. I had to cope, by the way. Alafu tena since kitambo nimeishi kujifunza kuwa positive. Alafu tena from the background I come from, I'm the firstborn. You must be strong. You're having responsibility. So unajiangalia uko like, when you give up right now, kuna watu wamekufuata nyuma, utawaonesha nini?
Are you telling me you were thinking about all that? Hiyo masaa yote unaambiwa like we have to like amputate your leg.
True. Alafu I was looking at my mom because my mom, hiyo news ilimpeleka in another state. My mom is so brown, akiwa na stress unaonanga juu anaanza kuturn red. My mom alikuwa na turn red ama anatetemeka, ama hata tukiulizwa maswali kwa hospitali hajibu, ni mimi najibu. Unajua tumepitia yote with my mom and a friend ndiye alikuwa anatusaidia kwenda hospitali. So you can see your mom anakuangalia tu hivi, anaona, "My firstborn is in this state, my firstborn ataniacha nini or something." I'm sat na tu naangalia tu mind yake na read, niko like, "No mom, I won't give up." Alafu tena I'm a strong person. I don't have to give up because of an accident or something. So nilijipea nguvu, nikasema let it go the way it has come. Juu you can't change things. And mi najiambianga, if you have been in a situation na ushajipata kwa hiyo situation and you see very well you can't control it, there's no need. You just take the things as they come and accept yourself. Nilijiaccept na nikasign karatasi, nikaandika I want to go to the theater na nataka kuamputatiwa sasa. Yeah.
Ebu, wacha nikurudishe kwa your accident. As in, uliumia peke yako ama what happened to the driver?
I don't like talking about this,
No, it's okay.
but the driver died on the spot. Yeah.
What?
Yeah. I'll not talk about that. You just know the driver died on the spot. Yeah.
Okay, so this guy, the person who took you to the hospital, alikuwa anakuambia nini in the process akikupeleka hospitali?
Wa alikuwa tu haja yake ilikuwa tufike hospitali haraka juu alikuwa hata na uoga. Alikuwa ananiuliza, "Madam, unasikia uchungu? Madam, are you okay?" Mi hata sikuwa naweza kuongea. I was like traumatized, but naona vitu venye zinaendea. Ni venye tu siwezi ongea. I can't respond to anything. Juu first of all nimeshtuka. So tuseme tu he was a good Samaritan. Wherever he is, please God bless him. Juu alinifikisha hospitali safely na akapigia my mom na my mom akakuja. Yeah.
His mom, so the guy ndo alipiga your mom.
Yeah, alinipatia simu nika call my mom na at the same time pia akaongea na yeye akamwambia ameniacha hospitali, which part. So my mom after a few ndio alikuja.
So this time you guys mnaita familia, for financial support obviously because the bill was too high, right? Watu walikuwa wanasema nini at that point?
Oh, at that point ilini hit ile yenye nikaibiwa simu, nikaibiwa everything. So nikaenda ni kama nimeenda mia.
So mimi hata sikuwa naongelesha mtu ama kuambia mtu whatever had happened. My mom ndiye alikuwa anaulizwa. Unajua saa mtu akinitafuta sana anikose, anaenda kwa my mom. Saa my mom ndiye alikuwa anaambia mtu, Consolata alipata accident, ukimtaka ako hospitali. Mi sikuwa nataka hata kuambia anyone. I didn't tell anyone. I only nili-involve to a few people wenye wamekuwa na mimi since that accident till now. Yeah, sikutaka kuinvolve watu wengi, but a lot of people were surprised. Kukuhurumia mingi, nini nini. But hakukosi such things in life. Yeah.
Now I'm looking at myself, for example, in that situation and knowing, hey, the relatives niko nao mimi, I have no idea. Obviously, wangeanza kusema, no, you didn't take care of yourself. Ulikuwa kwa pikipiki, ulikuwa fanya nini kwa highway na pikipiki? Walikuwa hivyo?
Tuseme hawakukuwa hivyo. Walikuwa too supportive in a way, but hakukosangi wale maaunties wengine. Si unawajua tu. Nilikwambia wewe, I saw it coming. Yeah, yani you hakukosangi such, but mi nasemanga, mi I just assume. Juu if I concentrate on that negative thought, and I'm a positive person, by the way, and I have a t-shirt here,
Yes, stay positive.
positive, utani distract, and I don't want distractions. Yeah, so me, I avoid such things. Naacha zisiniingie sana, naacha tu zipite tu. Pshwi. Yeah.
So, uko hapo, umesha make decision ya, to have your leg amputated. What's next?
After that, so first of all, kwa mind ilikuanga like, unajua daktari anakuja na kwambia, when you have been amputated, utapewa another leg and you will be walking. When you are a trouser, hakuna mtu atawahi jua. So wanakupea hope in a way. So unajiambia, hata kama nime lose a limb, I know nitatembea. So unachukulia tu vitu positive. Kama kawaida mi am a positive person. So penye challenge ilikujia ni after umeamputatiwa, now you need to walk. You need to go on with your normal life. But you have one leg. Sasa hapo ndio shida iliingililia. You must cope with your crutches right now. Sasa hizi miguu zangu ni crutches. For now I don't have a prosthetic. Nimeamputatiwa. I need to take time kidonda ipone before I wear a prosthetic leg. So your time, I must go to the toilet. I must go to the sink. In short, I must cope with life. Sasa hapo ndio ilikuwa tricky. Most of the people nikiangalia juu right now, at least nimeongea na watu kadhaa, unapata most of the people give up on that time. Ukitembea na crutches at first lazima uanguke. Umezoea saizi unatembea, kesho hautembei. So unaona it's not that easy. It's challenging and it's change.
You here, umezoea kutembea na mguu, si ndio? Alafu sahii unaambiwa unatumia maybe clutches kutembea, unafaa kuact in a certain way. I'm pretty sure anxiety, depression.
But mi tuseme, mi sikupatwa na anxiety. Mi naweza sema everything iko kwa mind na iko kwa venye unachukulia vitu. But kama mi singeji accept mentally, physically singekuwa poa. Juu mentally ukiaccept vitu ndio unapatanga hata physically you'll just do things well. Utaenda ujipush exercise. Nilijipush, napanda crutches, napanda na crutches kwa stairs, dakika kidogo nashuka. Yani I was just boosting my self-esteem. Sikuwa nataka ikuwe low. So I was just telling myself, you can do it. Najiongelesha pia, najiambia, Consolata, you can do it. No matter what, you can do it. So hiyo tu ndio ilinisaidia na kukua positive. Ikanisaidia ku overcome all that situation. But kama singekuwa positive, I don't think ningekuwa hapa. Juu ningekuwa tu na hiyo anxiety, depression, niko traumatized, nakumbuka tu hizo story. But I don't remember them. I accepted the situation the way it came. And right now I'm me. And I'm a very different person. And it gave me more character, more wisdom, and more strength. Yeah.
So after all that happened, right? So you're in search for a leg, ama what was going on?
First of all, umepewa tu mawaidha hospitali, unaambiwa you need a prosthetic leg. Hata hujui inakaa aje. Wewe unajua tu leg. Alafu mimi nimezoea kusikia mtu akipata amputation anavaa kitu na sijui hiyo ni nini anavaa. Nilikuwa nimezoea kuita artificial. So like, where is the artificial? Unajua tu utatembea poa, there's no stress or what. Wah! Ikikuja, first of all, before your remaining part accepts that nini. First of all, ukireceive a prosthetic leg, you can't wear it the whole day. It's the first time. You just wear it for 1 hour, 2 hours, unasikia imekuchosha, unaing'oa.
Uko like, wow, this thing, it's plastic, haujazoea, mind yako haijazoea. So una take to a break. So tuseme tuko wapi kwanza? Tuko mahali penye nilijua leg. Isikia na Google pale research, naangalia kwanza nitacope na one leg. First of all nilikuwa ni nashangaa. How do you cope as an amputee?
So wewe uko tu hapo na Google how to go.
How to cope as an amputee? Ndio naona kuna mguu. Unaenda una Google pesa ya mguu, uko like, oh, will I afford surely? Ndio hii bill, ndio hii nini? How? But unajipea tu zile hopes, uko like, anyway, God haizi kuweka in a situation alafu akuachanishe tu hivyo. Mi nilijiambia I'll be strong. Whatever the outcome, I'll just take it as it come. So the first time after nimetoka hospitali, now nimekaa hospitali like 8 months, tukihesabu kutoka accident, nilitoka kama nimetafuta the leg juu now my wound was good. Sasa ni kuenda niangaliwe legs, nifanywe measurements, the remaining part ndio iweze kufit back.
It had to take 8 months ndo ipone.
Like ukifanywa amputation inachukuanga 6 weeks, but it depends with your immune system. Kama immune system yako ni haraka, unapata pia unapona haraka before the 6 weeks, but you must take the 6 weeks kidonda ipone vizuri ndio iweze kuingia kwa hiyo artificial leg. You must take time.
Hold on, wait, if you don't mind me asking, because I'm not, I'm pretty sure si mimi peke yangu nitakuuliza hii swali. Okay, wakiamputate your leg, ulikuwa unaona ama what was
Okay, kwa theater normally hauwezi ona. Okay, so you know you are like sleeping now. Kutoka hapa kwa waist kwenda hivi wamekufunika. You're not seeing what's going on. Huku juu ndio wamekudunga dawa na hapa nyuma kwa spinal cord ya kugandisha huku. So kuna watu wako hapa na wewe wanakupea hopes, alafu wanakuongelesha. They don't want you to sleep. Juu unaweza doze off juu unadungangwa a lot of medicines ndio waweze kufanya whatsoever is going on. So but I'm very good at reading body language. So unapata kuna watu wako hii side wanakuoperate, huku nyuma wanakupatia dawa. So unaweza ona mtu mwenye ako hapa venye ana react. So uko like, anyway, this leg is so bad. Juu unaona mtu amefanya hivi. Unaona mtu amefanya God. Yani hata kama wamefunikwa, yani you can just see. Alafu body language never lies. So unaona tu. So nilikuwa tu nalia kwa bed. Watu tu hapo nyuma wananiambia don't worry, everything will be fine, relax. Nikajiambia it's okay tu. Nika-amputate. I think it took like 3 to 4 hours, the amputation. And then nikadungwa dawa, ndio nikiamka nilikuwa like, let me now see. Let me see venye nimeachwa sasa.
You had the courage ya kufunua nini uangalie?
Si ndio, si ni mimi, siwache niangalie ndio nijue nakaa aje. Juu nilisikia tu na amputate, alafu sijui unaambiwa above the knee, sijui hapa. So you had to see ni gani imeachwa. Sasa ndio unafungua bandage uko like, wow, sawa. So I don't have a joint. I don't have the remaining leg. Wow. It's okay. Yeah, it was like that. So nikajiangalia nikasema it's okay. The way umeachwa nitakupenda tu hivyo.
Are you really a funny person in life? Because you can make this really funny and it's not funny.
Yeah, mi nasemanga if you love yourself, you just yourself the way you are. So nilikapea tu moral juu imekatwa hadi hapa, it's above the knee. So this part ndio ime remain peke yake. So I'm like, don't worry, everything will be fine. I was just talking to it by the way. Naiambia don't worry, tutatembea. Niko naiambia tunatembea. So hivyo ndio sasa ulikuja unapewa mtu wa kukufundisha kufanya exercise. First of all, because it's your first time, utapandaje stairs? Alafu tena kuna hii kitu yenye inaitwa phantom pain. When you have been amputated the limb, unapata like na feel the remaining part and it's not there. It's like a, mi naonanga ni kama kashetani or something. Juu ukaambia mtu, unaona hata wewe venye nakwambia unaniangalia. Unaona sasa venye nimeamputatiwa hapa above. Right now kama saizi kuko na baridi, do you know I can feel the remaining part? Juu this part imejikunja, I can feel the remaining part na I feel vizuri sana. It's called phantom pain. It's not something missing. Unaona the missing part na feel bado iko. I don't know, inakuanga hivyo by the way. If you ask other amputees watakwambia it's a phantom pain. You feel the limb that was cut off. Unaifeel ndio hii iko. And some people unapatanga hata wameenda hosi wamepona hiyo 6 weeks. After ameenda home Akianza kucope na hiyo life kwa nyumba, unapata some people wanarudi hospitali juu asubuhi aliamka akajiambia ako na mguu, akaanguka kuta, anarudi tena hosi, na unaona sasa ina taking time before ipone. A lot of people, by the way, wanafanya hivyo.
Ushaifanya hivyo?
Sijawahi fanya hivyo juu mimi mentally, si nilikwambia nilikuwa najiongelesha, nilijiongelesha na nikasettle mentally, nikajiambia we don't have a leg, Consolata, ni saizi tuanze kucope without a leg, ni crutches, ni sawa, tuanze kutembea before tupate the prosthetic, of which sikuwa najua kama nitapata. But tuseme tu somewhere God akatuma tu mtu akakuja tu akani approach
Yeah, tell us about that.
ya Roth prosthetic legs, ni ma orthopedic. Alikuja tu akani approach akaniambia, "Hey, I've seen you acting here and there na nimesikia ulipata accident nini nini." Nikamwambia, "Yeah, hata niko kwa process ya kutafuta the leg."
Oh, hold on, wait. Alikuja kwa hospitali ama alikuja through?
So nilikuwa nakwambia hawa watu wanaitwa Proth Prosthetic. Tuseme the head of that organization ndio alini approach. Anakuanga lecturer bado, and my clinics nimekuwa nikienda KNH. So hiyo time before nipone, unajua daktari lazima kuone, kuangalia, kuambie now the wound is good, look for a prosthetic leg. If you're capable, juu a lot of people are not capable, but if you're capable, unaambiwango now you can buy a prosthetic.
Capable in terms of buying it.
Buying the leg. Wow, the leg is so expensive, my
Okay, let us dive into that. Yeah, lazima tu nikuulize ina range ya wapi, tuambie tu.
Tuseme tu ni pesa mingi.
Pesa mingi, pesa mingi, imepita 100,
Hiyo ni kidogo
500.
kidogo. Hiyo sasa tuseme that's the cheaper one, the cheaper leg tuseme. But it depends. Kuna places mob. There are a lot of places na wanauza according to how they have nini method their leg. Unajua kila mtu ni genius kivyake. So unapata watu wengi maybe wanaendanga, kuna place inaitwa Jaipur hapa Westlands. They give people legs wenye hawajiwezi. They give people at a cheaper price nini, na pia kuna venye tu unapanga line unapewa for free. Waupeana. So tuseme tu ni pesa mob.
Sasa pesa mob, okay? You're here, you come with your family, nini nini.
Tuseme mostly my mom. My mom amekuwa na mimi since day one hadi saa hizi. She's a warrior na hiyo strongness yote nimetoa kwake. Juu kama si yeye kukuwa strong, I don't think ningekuwa strong, by the way. She has been a hardworking woman, ametutoa mbali, unaona? So nasema pia background ya kwenu, if you're cautious, inafaa inakuonesha you must be something bigger than where you are coming from.
Talking, if you don't mind me asking, and if you're comfortable with answering, ume mention background ya familia yenu, right? And mostly you're talking about your mom. What about your dad?
My dad is there. Yeah, tuseme tu mambo tu ya here and there, but he's there. Yeah, and we talk, yeah. That's what I can say for now.
Okay, understood. So your mom is there supporting you, helping you to get the leg.
Yeah, so tuko na yeye. Tulikuwa tunaenda na yeye like mi nakuanga hivi, if you're giving me something, I need to come there, I see physically. Alafu tena it was a prosthetic leg. Nilikuwa na prefer naenda, unaona the shape, nini, ndio you can advise me accordingly. So tumeenda various places, unasikia price unatetemeka, unasema we, hey, mi naona tu nitaishi na crutches. Yeah. So tukaenda the first place tukasikia price, the second place tukasikia price, the third place tukasikia price. Sasa tukajiambia let's sit down, tuingize watu watusaidie kuchanga, tuone kama tutaweza kufika. So juu roughly tumepewa idea, tukaambiwa, oh, if you want a good leg inafika sijui 2 million, if you want a good leg sijui, if a better leg iko hapo 500,000. Na wewe since tunajua wewe ni content creator, you don't need just a leg, You need a good leg so that you can travel, you can hike, you can walk, you can dance. You need a good leg because usisahau I don't have a joint. So I need a good leg yenye ita behave like the missing part. Wow. It was tragic. Mi nilikuwa like, haki sitembei tena. Haki. But there is something, if you believe and accept yourself just the way you are. Yani just miracle happen from nowhere. Nikiwa tu nimeenda clinic ndio nilipatana na huyu wa hii prosthetic. Kama nimetoka clinic nikaelezewa na mtu, nikaambiwa talk to this lecturer, nimesikia ako na hospitali anaweza kusaidia here and there. Tukaongea vizuri, akaniambia I also come indoors, naweza come nikuangalie kwako. Akafanya tu hivyo, tukapangana, nikampea appointment, akakuja akaangalia the leg, kuna shape wanatafutanga. So akaniambia this leg is so good, ni prosthetic tu imebakisha because umeheal, naona you are so positive, hata una mambo nini, so unaweza come tuanze measurements, nikupatie quotation here and there. So after tumediscuss akani understand, so alipay half of the fee
Oh, wait. The guy now paid half of the fees for your leg.
of my leg.
Mnajuana aje?
Hatujuani my friend, hatujuani. Nimemuita tu aniangalie condition, anipatie quotation, alafu we go on with the prosthetic. But after amesikia story alikuwa like, I'll just pay half of the cash and then you remove the half of the cash.
Who is this guy?
His name is Ronald Nyamoya. Tuseme tu aliletwa tu na God. Ndio nakwambia, if you believe and accept yourself just the way you are, miracle happen from nowhere. Alikuja akaniambia the price of a good leg ni hii na hii, and this leg I can offer you, but I'll remove half of the price na we utoe half of the price. Unaona amenireducia cost juu we it's very expensive, so I just have to look at the half. So nikaanza kufanya fundraising, marafiki, familia, anyone tu mnatoa hadi kadi. Wa, it's tragic wewe.
Hiyo ilikuwaje kwanza fundraising, telling your own friends what happened, mabeshte wako walichukuliaje and the people around you?
Mi nasema okay, this is my own belief, this is how I do my things. Mi nasemanga you just tell a person that you know they will help you. You just don't tell anyone ati unakam tu from nowhere unaambia tu mtu yoyote. Niliangalia tu mtu mwenye ameishi kuwa na mimi ama like mwenye naweza ita rafiki. Hao tu ndio niliongelesha, nikawaambia hey, I need a leg, I need some help, support me here and there. And they came through. Like Starchebet, kuna udem anaitwa Starchebet.
Yeah, because I've been seeing her and comments everywhere. Nini, nini. What is your relationship with her, first of all?
First of all, we have been friends. We have been content creating. Unajua yeye ni content creator and she's a bigger brand. So I used to help her here and there. Tunafanya contents. Through the process of doing content, tukakuwa friends. And since that day, we became friends. Till right now, we are very good friends. Yani she's a very good friend. Hawezi kuachilia. She mean it when she is a friend. And I big her up, by the way. Yeah, she's very nice. Follow her, by the way.
Yeah, shout out to such friends who come through for us.
She has been with me. By the way, she was guiding me here and there, akiniambia how we will take things juu enyewe you need some people in your life. Unaambiwanga if you want to go fast, go alone, but if you want to go fast, go with people. Yeah. So she was with me, kunipea hopes, kuniambia venye tutacope na vitu, and it went positively. Tuka contribute, tukapata half of the cash. So nikaenda nikampatia, process ikaanza. And after 2 weeks akaniita, akaniambia, "Come, let's do some measurements uone how the leg is." So now it was my first time kuvaa the prosthetic leg. Wa siku hata naweza kanyaga chini yake. It's a new thing, uko like, "What?" So ni kujifunza another process of walking with this. Usisahau nimetoka kujifunza kutembea na crutches, sasa ni kujifunza kutembea na a prosthetic leg. Sasa nikaanza another exercise kuonesha like this nyama it can support here. Unajua, like you must do exercise without the prosthetic and with the prosthetic.
Because hii ndio inanisaidia kutembea. Usisahau sina joint, na joint ndio kila kitu. Kupanda stairs, kukimbia, nini, lazima ujikunje. Unaona tukikaa chini lazima tu tujikunje.
Sasa, as in, how does it function?
It's just well. Mi nasema it's the mind. Naona naongelea the mind. Unaona kama like ukipewa the leg, hii ni wewe we control. Haiwezi jicontrol. So ni wewe ujifunze venye utakuwa na cope na vitu like kupanda stairs, kama ni kwa gari utaingia aje, kama ni kuenda choo, how you will just unajicope. It's another process tena kama crutches. Asubuhi ukiamka kuvaa, venye utaitoa, venye utanini, yani it was just a new process again. So nikajifunza tena, nikajifunza kuvaa. At first sikuwa naweza kuvaa more than 2 hours. Nilikuwa navaa 1 hour natoa. Hata sikuwa naweza hata kutoka nje nitembee sana juu sijui kutembea nayo. So ni self work tena. Hapo ndio unaingiza self love, unajiongelesha tena, unajiambia tumepata another challenge, what to do? Si ni kujipush hadi uweze kutembea. Nikaanza, naanza exercise polepole. Nilianza na balcony, natembea kwa balcony, naeka stopwatch, najiangalia nitaenda for how long. At first nilikuwa natembea almost for 1 minute ndio niweze kuzunguka balcony. It was hard. Alafu sasa natumia bado crutches, sijaweza kuzidrop. You're still using crutches, hauwezi vaa tu hivyo alafu utembee. I'm using crutches. So nikajifunza kidogo kidogo, natembea na 1 minute. Kidogo kidogo nikajiambia, let me drop the crutches. Najaribu kutembea kama nimejishikilia kwa ukuta hivi, nione itaenda how long. The first month kuanguka, kugive up. The second month naamka tena niko like, wacha nifanye exercise sasa, wacha nipande stairs, wacha nishuke. Nikaenda hivyo with time. Saizi this is my 8th month with the prosthetic and I'm not using any crutches, by the way.
So all this time ulikuwa una practice kutembea nayo inside the house ama ulikuwa unatoka nje?
First of all nilijifunza inside the house and around penye nakaa, kwa plot, kushuka kwenda kwa duka, kurudi. Nikashika. Nikaweka time watch kwa simu, sasa niende kwa balcony, napata natembea hata more than 10 minutes kwa hiyo balcony. So nikajiambia if I can walk for more than 10 minutes hapo kwa hiyo balcony, meaning hata naweza toka nje niende walk na nirudi. Juu hiyo kutembea tu kidogo inamaanisha naweza enda na nirudi. So nilijichallenge siku moja nikajiambia let me go for an evening walk kwa barabara tu, a specific road. Nikaenda, sina tu haraka, ni polepole tu juu you can't hurry. Right now ujue kuharakisha imenikataa until niweze kutembea vizuri. So nikatembea polepole, nikaona pia the prosthetic doesn't need mali kuna mawe nini, it just need a very good floor. Like sasa mali penye pako cemented, sitaki mali kuko na nini penye hapana murram. Sasa ni kuanza kucope kutembea kwa mawe venye utakuwa una avoid juu you have to control it, haiji control, ni wewe unai control.
If I may ask, inaweza stretch?
Yeah, unless I stretch it.
Can you,
It can, alafu nairudisha vizuri because I have a good joint. It's behaving like the limb that was amputated. Yeah, so
how do you feel when you walk?
very comfortably. At first ilikuwa tricky nini, unasikia ni kama hawezi, huwezi, but ukizoea vizuri sana. Mi hutoka by the way, naenda hike na shina katikati ya msitu juu I'm a nature person by the way, I love nature. So mi huenda hiking peke yangu na travel peke yangu, but at first nilikuwa naogopa. Nilikuwa nasema wa, na nikienda mahali kitu inihappenie ama nini nihappenie. Yani lazima ukuwe tu na hizo maswali, hizo mauoga, ma anxiety nini. But kukua tu roho juu na kujiaminia. Right now I travel a lot by the way, naweza enda hata ni sleep over place na nirudi the next day ama hata nikae a whole week.
So uko hapo, you're trying, you're practicing kutembea nayo kwa balcony, kwa stairs, unaenda kwa duka. Watu wali, for example, wamekuzoea na mguu, you got like facial expressions, as in kuna special treatment, kind of weird from people. Watu walikuwa na kureceive aje?
First, me I can't blame people. Juu me before the accident ningeona mtu anatembea na kitu kama hii niko like, how? So they were giving me such expression. Unatembeaje na chuma? Aiwe, ebu, yani hadi mtu anashika anafanya, ai, ni nini?
Walikuwa ninaona shika.
Unajua they are your neighbors. Alafu mimi nilisema, me I won't hide.
Accept haraka haraka tuweze kumove on, kama venye mimi nime accept na move on. So sikuwa na feature, but kuna places nilikuwa na feature juu sikuwa, first of all, sikuwa nataka watu wajue until when I'm comfortable. So unaona after nime heal hiyo process yote, so niko like, let me tell my people. Hata nirudi pale online, juu ukiingia online the first thing watu wanakuuliza, "Hey, umepotelelea wapi, nini nini?" So you had to be free. Nikaanza na watu wa ploti, watu wa plot kwanza, hadi ukitoka wanaitana, ni kama kamkutano, "Kujeni, kujeni, anaenda, anaenda, kujeni tuone." Yani it was that way, but mi nilikuwa like nothing negative ka nini me, like hata ukisikia mtu ameongea, mi nasema I can't blame you, juu nikitry ku put myself in the same shoe before the accident, pia mimi ningejudge hivyo. I didn't know, but right now I know. So niko like, oneni ama watoto kwa barabara, unawaambia, "Unaona mimi nilipata accident juu sikuangalia barabara vizuri, pia we angalia vizuri," juu babies, they don't know. Unaona wanakuangalia, wanaitana wote, "Kujeni, kujeni, kujeni, kujeni muone ule anatembea na chuma, tembeni, kujeni." Yani they are just, tuseme tu wanashtuka tu, wanashangaa, wako surprised tunatembea aje, na wamezoea kuona watu wanatembea na miguu mbili. So walizoea tu hivyo polepole hadi saa hizi wanaona kama it's not a big deal. Ama unapata hata saa zingine ukifika home watoto wamekungojea pale chini, wanakuuliza, "Tukusaidie kubeba, tukufikishe juu, tukubebee nini, tukubebee nini?" Yani walienda wakiadopt. Right now they have adopted very well, hata hawana mambo, yeah.
Let's talk about you being a content creator. Hapo umetoka kutuambia you practice kwa how, right? And now it's time for you to come out on the internet na kuambia watu, "Look guys, this is what happened." The courage it took kwenda internet, kujua everyone has the right ya kusema Kenya atasema under the comments. Ulikuwa una feel aje about kuambia watu?
Nitakwambia tu tena, I'm a strong person and I've always been positive. So at first nilichukulia tu kama venye nilikuanga naogopa kutoka kwa hao kufanya tizi kwa balcony. Juu it starts with your neighbor. Inaanzanga na wewe na mahali penye unaishi. So ukijichukulia poa kwa watu wenye mnaishi nao na wakiona already you have taken things positively, hata kwenda kusema online haitakusumbua juu pale kwa mtaa hao ndio wanafaa kushtue juu unakaa around hapo. Unajua online wanaweza ongea na wakujui, but around penye unakaa watasema nini? Will they accept you? Will they neglect you? So mi tuseme ilinianzishia na hapo na hapo. After nimeona feedback ya watu, nilikam kurealize if you just love and accept yourself just the way you are, people will love you venye umejipenda. But usipojipenda, nani atakupenda?
Nani ata
Alafu tena venye umeonesha watu venye unajichukulia, ukijichukulia we ni mtu kuogopa, kujihurumia, everyone will hurumia you. But ukionyeshana you are strong and you can cope, watu wanaenda na wewe, wanakupatia hata favors. Unapata kama hivyo, nikifika kwa hao nilikuwa napata watu wananibebeshea vitu, wananipandisha kwa stairs. Nikishuka, mtu akishuka stairs anaanza, "Do you need any help? Nikusaidie kushukisha vitu or something?" Wana adopt, wanakaa wakijua na aka kadema kananga mguu. So tukae naye hivyo. Nikakuwa tu hivyo. So ndio nikaamua let me just shoot, nikuwe honest juu watu wengi wananiulizia, a lot of fans were asking. Alafu nilikuwa na act Sweet Moyo. There's a thing called Sweet Moyo, tulikuwa tuna act YouTube na Sami Kioko. So a lot of people walikuwa wamenijua hivyo, wananiuliza, "Konsa, kwa nini worked? Umepotea? Sikuoni online, even you're not posting something." So nikasema for the sake of those questions, acha tu nirudi online niwaambie whatever happened. Nilienda tu nikatoa skit with the help of Chebet. Nakwambia Chebet hajaniachilia. Hata ni yali ni shoot by the way, hajaniachilia. Nikaenda nikawaelezea vizuri, nikawaambia it's one year, because it's one year since my accident, one year, right now it's one year and some months since my accident and change. It's hard at first, but when you accept, it comes easy and you just adopt. It's just a new normal. Naweza sema ukipata accident, you just cope. It's a new normal. Maisha ijaisha. So hivyo ndio nilichukulia na nikaambia watu. And by the way, soon I'm planning an organization of staying aware, as like staying positive and with people when wamepata accident. Juu I've learned something nikiwa hospital, these things zina happen.
Na we are not the same. Venye nimechukulia situation yangu si venye mtu mwingine atachukulia. So soon nataka kuongelesha those people, by the way, the amputees. If you feel you're down, ni DM pale tuongee, nikueleze 1 and 2 juu kila mtu journey ni different. Unapata venye mi yangu imekuwa si venye ya mwingine itakuwa. So let's encourage one another. And then hiyo soon ikifika, just in case any company you want to sponsor us or help us, juu I want to create awareness like kwa barabara venye you are supposed to panda bike nini, vaa helmet or something, hizo campaign. Na sana sana watu wenye wako na hizo amputees, sana sana those who have been amputated, how to cope with their situation, si ku give up. No, there is tomorrow. Wacha life isonge, jifunze kucope. Yeah, soon. So just in case utafeel unaweza tusaidia hiyo time ikifika, you can just help. Yeah.
What you have to do is go on Instagram and DM you at.
At Konsah_Waithly. We will really appreciate because already I have a few friends amputees. We are organizing. We could really appreciate so that tupatie watu self-awareness ya what is this juu. Hata najua wewe unashangaa. Ukapata nami nikitembea utaniangalia unashangaa natembeaje na chuma ama whatsoever. Yeah, you'll be surprised. Yeah, and you'll be curious. So ndio watu wache kustare. Wacha wajue what is this. Yeah.
So, obviously you've said you have to adapt to change. Ushai fikiria tena story ya kutumia maybe pikipiki tena or anything?
Okay. Lazima ikam tu kwa mind, but nilisema with a specific person mwenye najua au drive aje, but si ati niende nisimamishe tu from nowhere. No. Sijakuwa na hiyo tamaa ya kupanda tena. Iliniisha tu.
So matatus.
No, I use Uber. Yeah.
It is that serious?
I can use a matatu juu nikitaka kutravel for a long distance, seme kama unataka kwenda Embu ama Meru, you can't use a Uber, but yes you can use, but saa zingine nasemanga let me use matatu. But kama ni place seme natoka hapa naenda stage, seme niende for a short distance, I can't. Hiyo kushinda nikikusongea, rudi, nini, I refuse. I refuse.
As in, okay, panda mat, as in, I have to ask, conductor, nini, watu.
Me nasema if you have the self-confidence in you, you won't mind what people will say. Alafu tena mtu akiniangalia mi namwambianga usiniangalie vibaya, sina mguu my friend. It happened this and this way. Yeah. Unamwacha na hiyo awareness, anaachwa akijua kakitu.
And life happens.
And life happens. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Ichukulie hivyo. Alafu we are all candidates of disability. Yeah.
Candidates of disability in our own ways.
Yeah, we are all.
Naona you're not afraid of like covering it up. As in, kama ni trouser unavaa, unaifikisha hapo. Whether it's a dress, baby girl, you're slaying. Penye tu itafika, itafika, you know? I mean, confidence unatoa wapi ya kufanya hivyo? Because there's so many people with other insecurities, for example, as in, uko na miguu mbili, yes, but iko na spot moja tu, but huwezi vaa dress fupi because you're afraid of people. We mwenyewe, you've been going through this and this happened to you. Confidence unatoa wapi?
Confidence, you just hawezi gain haraka. You must work on it with dedication and lot of passion. Mimi najiongeleshanga na kuambia, ukapata nikijiongelesha unaweza sema sijui mimi ni mwenda wazimu, but it's important. Talk to yourself. Understand yourself. Ndio ujue kucope hapa nje juu self awareness na self love will help you navigate easier in this world. Juu mi nimejipenda. Mi najiangalia kwa kioo naona niko smart. So ukuja uniambie na vibaya, niko like, oh, that's your own perspective. But that's not my own perspective. My own perspective nimejiangalia kwa kioo na nimeona nikiwa dope. So yako
Oh, I matter.
yako haimatter. And life is supposed to be that way. But they must come, hakukosangi negative, but ni wewe udeal nayo properly.
I In terms of getting gigs and playing, ulikuwa scared that this might change your career in life?
First, kwanza kwa kuact, I was like, wow, nikienda kutafuta job aki watanipea kweli? Mi naangalia hivi online, sijaiona mtu ako na disability ana act isipokuwa ule Karen alikuwa kwa Tahidi High, ule madam. Yeah, sijaiona. So niko like, what? Hata nikienda kuomba kazi watanipatia kweli? Ha, but nikajiambia I'll just go the way I am. Ukinikataa, it's okay. Nitaenda place ingine. Ukiniitikia, it's okay. Ukinikataa, it's okay. Mi nilisema I'll just try. Juu hii life ni kutry. At least usemange I tried. Nikajiambia I won't hide. I promised myself that sitaficha. I'll just be open. Yeah, juu nimekuwa kwa hizo ward Kenyatta pia Kiambu, KU. A lot of accidents are happening in day, day out. Zina happen. So nikajiambia I must take it in another positive way. Since I've been positive, let me take it in another level. Hakuna kuficha tena. Let's be open.
And it's something that really should concern us, as in tuna, like for example, I haven't seen people with, maybe different, abled differently, working in various spaces that I am working in, and that should be a really concern about everything. Sindio, tunafaa kuona watu kama hawa so that we can know that these things happen and it's life. And of course, let's talk about your personal life. Sindio, obviously, you're very, very pretty. But if no one has ever told you that, it comes from me, Sally. Obviously, I am very, very true about what I say. Wewe ni mrembo, sindio? Obviously, you had a boyfriend. Ama you didn't have a boyfriend. And now your life has changed in a different way. Tuambie kuhusu hiyo story.
Okay. Before the accident, nilikuwa tu nimeingia kwa ka relationship. I didn't know it was serious, by the way. Una vile unasemanga acha nibahatishe. So nikabahatisha, so nimepata accident. The person has been with me, by the way, hakuni judge or something. But at first alikuwa anashtuka juu definitely tuende ulizo, we girlfriend yako ako na mguu moja au hope au fanya nini, anakopaje? So at first ulikuwa unaona tu mtu ako na tuoga twingine nini, anaogopa, but ameenda tu akiadjust na tumekuwa poa. Alafu tena before the accident kuna ile approach ulikuwa unapata. Sasa unajua ukosangi tu watu wa kusumbua hivi na pale na hapa na pale. Hata kitambo naweza sema ilikuwa kidogo. Saizi watu wanakuja hivi hivi.
What?
They are coming, unasikia, "Oh, I love your confidence, I love strong women." Tuseme tu kitu nimekuja kusoma na wanaume, they love strong women.
Yeah, who knew?
Who knew? What? Nikakuonesha messages inasema hata 100 plus, hata si 99, 100 plus. But anyway, mi naweza sema tukue strong ndio tukue tu on the right path. Yeah, you just be strong. Yeah, and I didn't expect that. Juu first of all nilipata accident, ilikuwa najiambia, wa kuna mtoto ataka hivi ananiangalia kweli, anasema anataka ku associate na mimi.
Napelekwa kwa in-laws.
Hey, unapelekwa wapi? Ah, saizi ni mtu anakuambia pitia hapa kunywa kahawa. Unataka nini? I want to meet you. Can I get to know you? Yani approaches ziko tu. And I can say just thank God.
Chukuliaje your approach?
Hey, naichukulia poa, hata sikuwa na expect. Sasa life ikikusurprise, you didn't expect anything. Hey, so inakuja tu kama ku bloom, niseme inaku hit tu, inaku blossom na vitu tu mzuri. I can say me kwangu haijani affect. Juu I'm getting a lot of approach right now than before hata. Yeah.
So let me ask you, the Consolata before and the Consolata now, what has changed?
First of all, before the accident, I was not aware of myself. Hata singekwambia mbona naamkanga asubuhi kwenda kufanya content, ama singekwambia mbona naamka asubuhi kuchase whatever I'm chasing. Tuseme I was in a dark moment. Naona ushaisikia hii quote, you must go through something in order for that thing to awaken you. So through my accident nimekam kulearn vitu mingi, and right now I'm a totally different person. Hata mtu mwenye tulikuwa friends kitambo akakuja kuni approach atashangaa, atakuwa like, is this the Consolata I used to know before? No.
Imeni change in terms of character, imenipea character, imenifunza na kuwa humble. Yani kuelewa vitu ndogo ndogo, alafu kuelewa tu watu wako na conditions, juu kuna mtu tu ako poa normally anatembea kwa barabara, but ukikaa chini usikie vitu ziko going on kwa body yake, uko like no. So imekufunza unakuwa humble, imekupatia character, imekupatia more strength. Hata right now nikakuwa na problem, si kama venye nilikuwa na deal nayo kitambo. Right now I know how to deal with it because problems ziko na nimekaa kunotice hazitawahi isha. Ni wewe ujifunze kucope na hizo problems venye zinakuja. Juu sisi wote tuko the same, but ukitaka kujua difference ya watu ni venye mtu auchukulia problems zake. Unaweza jua huyu ai problem yake imemuovercome hadi akakuwa depressed, huyu mwingine hapana, ameichukulia positive. So nikakaa mtu kukuwa na another character, kukuwa more stronger na nikakuwa more aware. So I'm totally different. I'm not the old Consolata again.
So in terms of making people aware of what is happening, that things like this happen. Now, pia nimeona on your Instagram, you've posted also with friends who are going through the same thing like you're going through. Kuna any, oh, how do I put this? Kuna any like campaign or anything that you guys like are doing?
For right now hatutasema, but after the accident imenifungulia another perspective. Right now I want to concentrate on people wako kama mimi. Juu nimenotice kwa hii society yetu hakuna ile love. Na nataka kuambia by the way, mtu mwenye ana watch, tujifunze kukaa na watu kama mimi. Ni mtu normal, so umekaa na mtu normal, kwani unaogopa nini? And we are okay. Ni kujua tu huu mtu haendangi haraka, ama tu you just sit down and know how to cope with that person. Ukishajua vitu zenye una need to know about me, tunakaa vizuri. Juu sioni haja ya kuogopa mtu ama unanyima mtu ako disabled job. We are supposed to work together. Juu I'm just a normal people like you, ni venye sina mguu. Hivyo tu. Mimi naweza ambia watu tukae tu na watu vizuri. Watu wenye wako na disability. So watu wanani approach tu online wenye wako na the same condition na mimi. They invite you to an event, they invite you somewhere. And me, I already know because I've been there. I like supporting. So naenda na support, pigwa picha hapa na pale juu mtu anakwambia unamuinspire juu uko open. Yani unampea pia confident, pia yeye anaweza kupigwa hivyo without the prosthetic. Na maisha inasonga and I'm here to do that.
Which is very, very humbling and very, very great of you, because I'm pretty sure so many people need an eye-opening, maybe like an event to happen in their lives so that they can see the real thing. And for us not to judge. Mi sijui mbona sisi hujudge. As in, we're okay, we're just different, but that is what makes us who we are at the end of the day, right? So what would be like your last comment to people, and uambie watu watakupata wapi Instagram or on your social media handles, na pia watawatch story yako wapi?
First of all, naweza waambia kila mtu ako na shida za kwake. And it's good to be kind.
Shughulika nazo.
Hey, but it's good to be kind hata kama unashughulika na zako. Hata ukituona hapa kwa barabara, juu lazima tutatembea kwa barabara. Ai, usistuke. Ama ustuke tu kidogo. Ama hapana, enda ukastukie kwa nyumba. Hey, usistuke. We are just normal people like you. Na the more tutajua kuishi na watu wako na disability, the more tutakuwa pazuri. Juu we are all candidates of disability. Mi siwezi kuambia nikiangalia last year kama this year ningekwambia sitakuwa na mguu. But it just happened. Alafu it's happening day in and day out. Ni tujue tu na tujue tu kukaa vizuri. Iki happen, accept the person just the way they are. Talk to them. Juu kuna watu wengine they are weak. Unapata they go to depression ama tu mtu ana commit suicide. Juu accept haizi tembea tena. But mimi naweza waambia life haiishi, inaendelea my friends. Hey, and it depends how you take it. Stay positive my guys. Yeah, stay positive, love yourself, jipende. Ukijipenda yote itakuwa mzuri my friends. Yeah.
On social media?
Oh, on social media, Konsa_Waithly. Pale Instagram na bado pale Facebook. But my name is Consolata, but I just feel comfortable with Konsah Waithly juu that name nilipewa high school with my friends. Yeah.
Okay, and I also want to say something which really made me laugh last night as I was looking through your social media. The little skit you did, ile ya, this gender. I mean, you guys, if you haven't watched that, what are you waiting for at Konsah underscore Waithly? Well, what do you have to say about this conversation and this interview?
Thank you for calling me, and you people are nice, by the way. Mmeni welcome vizuri. Story tumecheka hapa, tunaweza sema hata tunajuana.
Before even the interview.
Yeah, even before the interview, I can say you people continue with what you're doing. Interview watu wengi. Let's give these people hope. Kwanza watu wenye hawatembei ama mtu mwenye ako kwa wheelchair. You can do it, my guy. Ka unani watch, you can do it. Just talk to yourself. Jifunze kujipenda na ustay positive.
All right, stay positive, jipende. Don't look at others differently. We are all different in our own ways, but we are all the same. That was our little interview right here at Sauti TV. Keep it at Sauti TV. And also remember to keep the conversation going right down below on the comment section. Ask us any questions. If you want to see her again, bro, comment section, comment, subscribe, hit the notification bell. Well, my name is Salome Njoroge. See you next time, same place, same time. Bye.